Bana, tuko na Sticky Rhymes kupitia Super Story, brand new song ndo kitu ambacho kinasababisha tuweze kupiga naye story hapa, and of course yuko ndani, yuko na one of the legend kabisa kwenye game ya muziki hapa nyumbani, namzungumzia Chiku K. So Sticky, moja kati ya vitu ambavyo ningependa kuvifahamu pia, ilikuwa vipi mpaka unafanya kazi na Chiku K, though inafahamika kwamba you guys mlikuwa na hiyo connection since kipindi hiyo na Chidi Benz kupitia La Familia, lakini pia vipi energy yake kwenye kufanya kazi kwa hivi sasa, cause hapa katikati ni kama alikuwa kimya kidogo, hiyo imekaa vipi?
As I told you before, Chiku ni legend. Lakini pia katika harakati zetu tumekuwa na Chiku muda mrefu. Mi Chiku nimekuwa naye La Familia kwa muda wa miaka mingi tulikuwa pale tukifanya harakati zetu na tushafanya magoma kibao tu nyuma, tuna magoma kibao tumeyafanya. So hata pia baada ya hapo, baada ya kuwa tumeseparate, huyu yuko huku, yuko huku, kila mtu ana harakati zake, tulishakuwa tayari tumeshapata wasaa kukutana na kutengeneza harakati moja mbili tatu tu, sisi tukatengeneza kundi letu ambalo linaitwa Watu Fulani, na ndio hata hii ngoma tumefanya, hii ngoma ni ya Watu Fulani, ni Sticky Rhymes featuring Chiku K, lakini ni Watu Fulani, na itakuja ngoma nyingine inafuata na nyingine zinafuata, itakuwa Chiku K featuring Sticky Rhymes, lakini ipo katika project ya Watu Fulani. So haikuwa ngumu mimi kumpata kwa sababu tayari tulikuwa tushatengeneza, tulishakuwa tufanye hivi kwa muda mrefu, muda kama hata miaka 4 nyuma. Sema harakati za kimaisha huku na huku tunakuwa tunapishana, lakini nafikiri unajua baritone, muda ukishafika, wanasema muda wa Bwana wenyewe wanasema muda wa Bwana, muda wa Mungu ukishafika hakuna kinachoshindikana. So nafikiri ni time tumefika, ndio maana tumefanya hivi. Energy yake studio, Chiku ni mtu ambaye yuko makini sana. Yaani ikishakuwa tayari mistari ishakamilika, ishachora, ishakaa katika eneo lake sawa. Yaani kwenye kuingiza vocal sio mtu mzito, ni mtu ambaye yuko fast sana, ana catch up haraka, ana speak kwa haraka akiwa booth. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Na kukaa kwake kimya, sidhani kama Chiku alikuwa kimya muda mrefu, kwa sababu Chiku alikuwa na project hapo nyuma, alikuwa ametoa EP yake inaitwa Women. Kwa hiyo nafikiri alikuwa amejipa muda kidogo ili EP iende na mambo mengine yasogee, lakini kwa project hii tumerudi na yeye amerudi pia, na mtamsikia sana tu katika harakati hizi za hip hop.
Haina noma.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.